Inua mkono wa ibada. Sema: Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Asante kwa jioni hii ya leo, siku ya sita ya semina yetu. Asante kwa damu ya Kristo Yesu ambayo imenena mema kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya nchi. E Mungu wa rehema, ninajiachilia tena kwenye madhabahu yako ili unijenge tena kwa upya na kuniinua kwa upya katika jina la Yesu. Ninaomba rehema na toba na msamaha kwa kila mahali ambapo nimeenda kinyume na wewe, nimefanya kinyume na wewe. Naiomba damu yako Yesu ikanitetee, kila madhabahu ya kuzimu ikavunjike na kuharibiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba Roho Mtakatifu nifunike tena jioni hii, unielekeze kuyatenda mapenzi ya Mungu, ili kila mahali ambapo inahitaji kuwekwa huru, nafsi yangu ikawekwe huru mbali na mateso yote, nami nijengwe katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele tena kwa ajili ya jioni hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya sita ya semina. Juzi na jana tulikuwa kwenye maombi ya kuondoa mipaka kwenye maisha yetu, lakini jana tukawa na maombi ya kuondoa madhabahu zilizotushikilia na namna ambavyo tunatamani Mungu atembee na sisi. Leo ni siku ya sita, nitazungumza kidogo jinsi ambavyo tunatamani Mungu azijenge nafsi zetu, namna ya kujenga nafsi. Hebu sema namna ya kujenga nafsi, au kwa njia nyingine maombi au mambo ambayo ni muhimu kujenga nafsi ya mtu. Unapoondoa madhabahu na unapoondoa mipaka, maana yake unataka kwenda kwenye mwenendo mpya na njia mpya ambayo ni ya kukujenga kiroho ili uweze kwenda kama Mungu anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujenga nafsi yako, fungua kitabu kile cha Ayubu mlango wa 22, nitasoma mstari wa 23, nitaruka nitasoma wa 25 mpaka wa 30. Tutasimama leo tukishughulika na ujenzi wa nafsi ya kwako, na tutaingia kwenye maombi na upako wa Mungu ili uweze nafsi yako kama ilikuwa na majeraha na vitu vingine viweze kuondoka, na ili uweze kutembea ukiwa unakwenda kama mtu mzima. Maana nafsi ikikamatwa au ikajeruhika, unaenda ukichechemea. Ayubu 22, 23, nitaruka huo 24, nitaenda 25 mpaka wa 30. Anasema, nasoma katika jina la Yesu. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Hebu tuseme wote, ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi, kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako.
Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Hakuna kitu kinachoweza kujenga nafsi ya mtu kama neno la Mungu aliye hai. Jamani, haleluya. Katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 17 mstari wa 17. Yohana mlango wa 17 mstari wa 17, uwatakase kwa ile kweli. Kweli ni neno lako. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Naomba tuseme wote, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo. Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatakasa mtu ni neno. Huwezi kujitakasa, neno ndilo linalotakasa mtu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nafsi yako ili iweze kujengwa ni lazima iwe kwenye msingi wa neno la Mungu aliye hai. Kwa nini? Neno la Mungu linatakasa. Neno la Mungu ni kweli, halichanganywi. Na ndio maana Biblia inasema yatamanini maziwa yasiyofanyaje? Yasiyoghoshiwa. Maziwa anayozungumza hapa ni neno lisilochanganywa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ili nafsi ya mtu iweze kujengwa ni lazima ishibe neno na yenyewe itakaswe kwa neno la kweli. Kweli ni neno la Mungu aliye hai. Yanaweza yakawepo maneno mengi ya madhehebu, yanaweza yakawepo maneno mengi ya watu. Kumbuka tulikotoka, nilisema Yesu anamwambia Shetani, hatutaishi kwa mkate, tutaishi kwa neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Hebu sema cha Mungu. Kwa hiyo kweli neno la Mungu linajenga nafsi na ndilo linalotakasa. Jamani, haleluya. Twende kwenye Ibrania mlango wa 4 mstari ule wa 12. Anasema maana neno la Mungu li hai. Hebu sema neno la Mungu li hai. Tena lina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13 anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi vitupu na kufunuliwa. Vitu vyote vi vitupu, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Sasa neno la Mungu lina vitu vingi. Neno la Mungu linasema li hai. Hebu sema li hai. Ukitaka maeneo yoyote utembee na uhai, neno. Ukitaka kuwa na uhai kwenye eneo lolote, kuwepo neno. Mapokeo hayana uhai. Mapokeo tulipokea kwa watu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mapokeo tulipokea kwa watu. Tuko sawa? Lakini neno la Mungu li hai. Tena lina nguvu. Jamani, haleluya. Tena lina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote. Ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Yaani kama kuna chochote kilichoko kwenye moyo, fahamu tunapozungumza makusudi ya moyo tunazungumza nafsi, kwa sababu mawazo yanakaa wapi? Kwenye nafsi. Alivyo mtu ndivyo maana anasema anavyowaza, anavyojiona mtu nafsini mwake. Anasema kila kitu kinatoka kwenye moyo. Kwa hiyo kama nafsi yako haina neno, Iko porini. Wako watu wengi sana wanafanya ibada lakini nafsi zao hazina neno. Na kwa sababu hii chochote kikija kinaipeperusha nafsi, kinaiondoa. Lakini nafsi ambayo imejengwa kwenye neno, kila kitakachokuja anasema neno la Mungu linasema hivi, neno la Mungu linasema hivi. Kwa hiyo haamuliwi na upepo wa watu au vitu vinavyotokea au madhehebu yanayotokea au mahema yatakayotokea au chochote kitakachotokea. Neno la Mungu linasema nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu lina uhai. Ukitaka usharika uwe na uhai, neno la Mungu. Ukitaka maisha ya ndoa yawe na uhai, neno la Mungu. Ukitaka nafsi yako isijeruhiwe, neno la Mungu. Ndio maana anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo nafsi iweze kujengwa ni neno la Mungu. Naomba Mungu wa milele akusaidie ujenge nafsi yako kwenye neno la Mungu. Na madhabahu ya iliyobeba uhai ni neno. Unakumbuka Biblia inasema nani? Eliya alipokuwa amekutana na Ahabu wakati ambapo wanatoa sadaka, anasema na ijulikane ya kwamba sikufanya jambo lolote isipokuwa neno. Kwa hiyo madhabahu ya kweli ni neno la Mungu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie nafsi yako ijae neno. Itaainisha kila pepo, roho yote haiwezi kukaa kwenye nafsi kama nafsi imejazwa neno. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Na hata unapoomba ni lazima uombe kwa neno. Angalia wakati Mungu anazungumza na Yeremia, Yeremia 1 mstari ule wa 12, Yeremia 1 mstari ule wa 12. Kuna kitu Mungu alizungumza pale na Yeremia. Kwa hiyo ukimrudia Mwenyezi unajengwa, ukirudia vitu vingine unabomolewa. Yeremia 1:12 anasema hivi: ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Hebu sema, ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Nisikilize vizuri. Mungu hakuangalii mtu, anaangalia neno lake. Ukiomba nje ya neno, ukiomba nje ya neno, hakuangalii wewe, anaangalia huyu anayeomba, anaomba kwenye neno au anaomba vya kwake. Jamani, haleluya. Unapoomba kwenye neno, Mungu analitimiza neno lake, kwa sababu anaangalia neno lake. Na ndio maana anasema anaiheshimu ahadi yake kuliko jina lake. Maana yake analiangalia neno lake ili alitimize kwa namna unavyoomba. Kwa hiyo ukitaka nafsi yako ijengwe, ipe neno. Kati ya vitu ambavyo ni vigumu kwa watu wengi ni kusoma nini? Familia nyingi hazina nini? Wala hazina Biblia. Unakuta Biblia iliazimwa, imeisha, imechoka. Muulize unasomaga nini? Maana yake hakuna mahali penye neno. Sikiliza, neno, shibisha nafsi yako neno, utaijenga. Ukikosa neno umekosa kila kitu. Huwezi kufanya ibada bila neno. Nyumba nyingi zina vitabu vya nyimbo, neno hamna. Liturujia zipo, neno hamna. Nenda mahali pengi, mpaka sasa hivi hata maandalio sehemu nyingi neno limekosekana. Taratibu nyingi ndio zinawekwa mbele. Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu analiangalia neno lake. Sikiliza, kuna wewe kama unasema tunakaa kwenye maombi, sawa, asante. Kaa kwenye maombi, lakini kama unaomba nje ya neno ni shida. Biblia inasema mnaomba maombi alafu yani mnaomba vibaya. Unajua kuna kuomba vizuri na kuomba vibaya. Jamani, haleluya. Waraka wa Yakobo. Waraka wa Yakobo. Twende pale kwenye waraka wa Yakobo haraka. Mlango wa 4.
Kwa nini tunaomba vibaya? Maana yake tunaomba nje ya neno. Utaona kitu anachokizungumza pale. Waraka wa Yakobo mlango wa 4 anasema hivi. Sikiliza wana, kama unaomba una tabia hizo, sasa ujue kwamba unaomba nje ya neno. Anasema vita vyatoka wapi? Ni waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza tazama mpaka wa 3. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kwenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hebu sema mvitumie kwa tamaa zenu. Nikuulize swali, waombaji wengi huwa wanaenda kwenye maombi kwa sababu Mungu amesema au ni kwa sababu wana matatizo? Yeah. Yaani angalia tu, watu wengi huwa wakiwa na raha hawaombi, wakiwa hawana kila kitu hawaombi. Kumbe kuomba ni tabia ya mwanadamu kwa Mungu. Sasa sikiliza, anasema maomba vibaya. Kuna kuomba vibaya. Mwangalie mwenzako mwambie kuna kuomba vibaya. Maana watu wengi wanafikiri kila maombi ni kuomba vizuri. Sikiliza, Roho Mtakatifu unapoingia kwenye maombi, anayeongoza maombi ni nani? Kipengele cha pili cha kuijenga nafsi ni kuomba. Jamani, haleluya. Sio kuomba tu, kuomba katika Roho Mtakatifu. Kama tunaomba kwa sababu ya utaratibu, na niliyosema mara nyingi, kuna ibada na utaratibu wa ibada. Watu wengi wana utaratibu wa ibada, hawana ibada. Na ukiwa na utaratibu wa ibada ukakosa ibada, maana yake hutakutana na Mungu kwenye maombi, utakutana na utaratibu. Na siku zote Mungu haangalii utaratibu wa ibada, ila anaangalia ibada. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na hili ni lazima ujue, Roho Mtakatifu ndiye anayeomba katikati ya watu. Katika kitabu kile cha Warumi, jambo la pili ni maombi. Nafsi lazima ijengwe kwa maombi. Hebu sema kwa maombi. Hebu sema kwa maombi. Twende kwenye kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 26. Anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Hebu sema huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kuna mambo mawili hapa ambayo unapaswa kuiangalia kwa makini. Jambo la kwanza, wewe kama wewe hujui kuomba. Yaani wanadamu hawajui kuomba. Biblia inasema nini? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Ili uweze kupatana na Mungu lazima upandishe kiwango cha utukufu kilichopungua kwako. Jamani, haleluya. Sasa kiwango cha utukufu kilichopungua kwako, anayeweza kukijaza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuhakikishia juu ya utakatifu wa Mungu katika kuomba, akipewa nafasi akabeba udhaifu wako, anakupandisha kwenye kiwango cha utukufu ambacho Mungu anataka ukifikie kwenye kukutana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna anayeweza kukupandisha kiwango cha utukufu kama Roho Mtakatifu hajapata nafasi. Sijui kama unanielewa.
Kwa nini anasema Roho Mtakatifu utusaidie udhaifu wetu? Kwa sababu mwanadamu alipofanya dhambi alipungukiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama msaidizi, Roho Mtakatifu kama tuliyepewa, yeye ndiye anayeweza kukupandisha kiwango cha kuomba kwa jinsi ya kusikiwa, ili uweze kufika kwenye neema ya Mungu itakayokusaidia kupeleka haja. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuugua kusikoweza kutamkika. Alafu akisha kusaidia udhaifu wetu, tukishapanda kwenye kiwango kila ambacho alitaka utukufu, anasema huwaombea watakatifu. Unakuwaje mtakatifu? Roho Mtakatifu amekusaidia udhaifu, akakupandisha kwenye kiwango cha utukufu uliopungua, alafu akapata nafasi ya kukuombea. Jamani haleluya. Alafu akiomba hapo, haombi kama unavyotaka, anaomba kama Mungu atakavyo. Mungu anataka nini Ngira? Anaomba kulingana na Mungu anavyotaka, na sio kama unavyotaka wewe. Kwa hiyo mahitaji yako yote unayopeleka kwa Mungu, Mungu angalii mahitaji yako, anaangalia mpango wake juu ya mahali ambapo unafanyia maombi. Kwa anafanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Jamani haleluya. Kwa hiyo mapenzi yako yanatakiwa yafe. Kwa hiyo lazima tuombe katika Roho Mtakatifu. Tena anayekukubali wewe, Roho Mtakatifu akukubali. Kwa maana ya kwamba Roho Mtakatifu akikubali, lazima upate kibali cha kuombewa na Mungu mwenyewe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwangalia mwenzako, mwambie unaombaga katika Roho Mtakatifu au unaomba katika mapokeo. Na hapa ndipo penye mtihani. Hapa ndipo penye mtihani. Kuna watu wanategemea maombi yaliyoandikwa kwenye karatasi. Sikatai maombi yaliyoandikwa kwenye karatasi, maana aliyeandika naye aliomba Mungu akaweza kuandika alichoandika, na uwezo wake ulikuwa unafanya kazi kwa wakati huo. Lakini nataka nikuambie hayo yalifanya kazi wakati huo, sasa hivi yanafanya kazi kila mahali, yatafanya kazi. Jamani haleluya. Kwa hakikisha unaomba katika Roho Mtakatifu. Na ili uweze kuomba katika Roho Mtakatifu lazima uishi maisha ya toba. Mwambie mwenzako, ishi maisha ya toba. Toba ni mlango wa Mungu wa kuhusika na eneo lilotubiwa. Mungu akitaka kuhusika na eneo ile anawafanya watu watubu. Anasema ninatafuta mlango wa kuingilia mahali. Kwa hiyo ukiona Mungu anahimiza watu watubu, anatafuta mlango wa kuhusika. Ukiona watu wanahimizwa Ngira kutubu, Mungu anatafuta mlango wa kuhusika, anahusika. Ukiona Mungu anahimiza watu watubu kwenye familia, Mungu anatafuta mlango wa kuhusika. Ukiona watu wa Mungu anahimiza watu watubu kwenye kwaya, Mungu anatafuta mlango wa kuhusika. Hakuna mlango mwingine Mungu anaweza akapitia kuhusika na eneo kama siyo toba. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Ukiona ndoa mnashindana, ukiona kwaya mnashindana, hakuna mtu anayesema jamani tutubie hili jambo, turudi kwa Mungu tuseme habari ya toba. Ninakuambia mtashindana na mtabaki kwenye mashindano na mtajeruhiana. Lakini ukishaona watu wanahimizwa kutubu, Mungu ameshaandaa mlango wa kuhusika. Unaona Mungu anasema hapa lazima nihusike. Kwenye hii familia lazima nihusike. Kwenye hii ofisi lazima nihusike. Kwenye kijiji hiki lazima nihusike. Kwenye Ngira lazima nihusike. Kwa nini watu wamefungua mlango wa toba na ndio mlango wa Mungu wa kuhusika na eneo? Ndio maana anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo mlango wa Mungu anahimiza watu, Roho Mtakatifu akihimiza watu kutubu, akihimiza Watanzania kutubu, maana yake anatafuta mlango wa kuhusika na Tanzania. Akihimiza watu kutubu kwenye wilaya Hai, anafungua mlango wa kuhusika na wilaya Hai. Ukiona anahimiza watu kutubu kwa ajili ya Kilimanjaro, anafungua mlango wa kuhusika na Kilimanjaro. Ukiona anahimiza watu watubu kwenye kijiji, kitongoji, ukasikia watu wanasema jamani tuingie kwenye toba, maana yake ni mlango wa Mungu wa kuhusika ili apate kuhudumia watu kwa namna yake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aachilie upako wa toba ili ahusike na ndoa yako, ahusike na familia yako, ahusike na kijiji, ahusike na Tanzania ambayo imejaa kila takataka. Akiinua watu wa kutubu, Mlango umeshuka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Namuomba Mungu wa mbinguni afungue mlango wa toba kwenye usharika wa Ngira ili ahusike na usharika wa Ngira. Afungue watu watubu kwenye jimbo la Hai, ahusike na jimbo la Hai. Afungue watu watubu kwenye dayosisi ya Kaskazini ili ahusike nayo tena, kushuka kufanya jambo la pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mahali unapoona watu wanahimizwa kutubu, Mungu ameamua kutafuta mlango wa kuhusika. Unaona Mungu anahusika, anapata kwa sababu amepata mlango. Kwa hiyo unapoomba katika Roho Mtakatifu, nafsi yako inajengwa. Lakini jambo la pili katika kuomba, swala la kunena kwa lugha. Jamani, haleluya. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 4 anasema maneno haya: yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Hebu sema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Unaponena kwa lugha unaijenga nafsi. Hebu sema ninajenga nafsi. Ni mambo ya siri anayozungumza na Mungu kwenye nafsi yake, kwa sababu Mungu anayo mambo ya siri ambayo anataka kukushirikisha, na atakushirikisha, anaibadilisha lugha yako. Jamani, haleluya. Anaweza akazungumza lugha yoyote atakayotaka, lakini ili uweze kujenga nafsi yako kuna swala la kunena kwa lugha, ambalo swala la kunena kwa lugha kwa watu wengine ni Kiswahili. Biblia inasema anayenena kwa lugha anajenga nafsi yake. Hebu sema nafsi yake. Hebu sema nafsi yake. Sasa kuna watu wanachonga lugha na kuna watu wanaigiza lugha ili waweze kunena. Ile inayokuja original kutoka kwa Roho Mtakatifu, hiyo ina lengo la kujenga nafsi yako, ambayo hiyo nafsi ikijengwa inakuwa imara, kwa sababu wakati unaponena kuna vitu Mungu anakujenga mwenyewe. Jamani, haleluya. Ndiyo maana wakati wa Petro alipohubiri watu walinena kwa lugha, akasikia watu wengine wakisema kwa lugha za watu wengine, na namna hiyo Mungu ana lugha nyingi zinazoweza kumjenga mwanadamu na kumfikisha kwenye kusudi lake. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunajenga nafsi, maana ananena mambo ya siri katika Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Ndio maana nimekuambia lazima tuombe katika Roho. Mwangalie mwenzako, katika Roho Mtakatifu. Tunapoomba, tunaomba katika Roho Mtakatifu. Isaya 43 mstari wa 18 anasema hivi na wa 19, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala kuyatafakari mambo ya wapi? Hebu sema ya zamani. Hebu sema ya zamani. Sikiliza, popote unapopitia ukapata tatizo, shetani alikupitisha hapo kuwe somo. Hebu sema kuwe somo. Hakukupitisha hapo ili ubaki kukumbuka, liwe somo la kukuvusha. Ndio maana hakuna watu wanakumbukaga mitihani waliopewa shuleni. Kila mmoja anafurahia mtihani kwa sababu ulimvusha daraja kwenda. Kama alitoka la kwanza akapewa mtihani, ndio maana aliingia la ngapi? La pili, akaingia la ngapi? La tatu, akaingia la ngapi? La nne. Hakuna anayekumbuka mitihani, ila anakumbuka furaha ya kuingia darasa la ngapi? Mwambie mwenzako, kumbuka furaha ya kwenda mbele. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Nasema kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani. Wako wamama wanatembea na mambo ya zamani, ninakwambia akikueleza aliyoyafanyiwa utasema ni alikuwepo jana.
Anaweka vitu, anaweka vitu. Sasa Mungu akileta jambo jipya, yeye yuko zamani. Mambo ya zamani yamepita, angalia mapya, usiangalie alikotokea. Mimi sio wa jana, mimi ni wa leo. Huyu mtoto ni wa leo. Sikia anachosema leo. Usielete mambo ya zamani ukabandika ukafuta mapya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nikuombe sana, kama una mambo ya zamani anza kuyafuta. Sema nafuta. Sema nafuta. Sema nafuta tena. Mwambie nafuta tena. Mtu anapokuwa kiumbe kipya, ya kale yamefanyaje? Yamepita. Mwambie mwenzako ya kale yamepita. Na ukiomba msamaha kubali. Kuna watu wanasema nitakusamehe lakini sitasahau. Sikiliza, ngoja nikueleze. Ukiwa na tabia ya kusamehe bila kuachilia, unajifungia mwenyewe. Unajua kuna kusamehe na kuachilia. Hebu sema kusamehe na kuachilia. Katika kitabu cha Luka, mlango wa 6, kuna watu hawaachilii. Najua wewe ni fundi wa kusamehe, lakini kuachilia, ukiangalia unavyokumbuka vitu ulivyotendewa. Wanafanya kosa leo unakumbuka mpaka la mwaka wa kwanza. Unaweka mambo mengi. Luka mlango wa 6 mstari ule wa 30, kwa wasiomshukuru na waovu, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na nini? Na huruma. Mstari wa 37, msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Hebu soma hiyo mstari. Unaoendelea. Achilieni. Mbona wenye Biblia msomi? Achilieni. Hebu sema achilieni nanyi mtaachiliwa. Ni nani anaanza? Ni mtendewa au mtendaji? Anayeanza kuachilia ni mtendewa au ni mtendaji? Anayeanza kuachilia ni mtendaji au ni mtendewa? Aliyetendewa ndio anasema achilieni nanyi mta, sio aliyetenda. Aliyetenda inawezekana hata akumbuki, lakini wewe uliyetendewa ndiye umeshikilia. Anasema kuna kusamehe, kuna swala la kuachilia. Kuachilia maana yake ni kuto kukumbuka uliotendewa. Jamani, haleluya. Akija leo hujashikilia moyoni, unamwona ni mpya. Akija kwako ni mpya. Hakuna kitu ulichoshikilia moyoni. Kuna watu wameshikilia vitu moyoni vya zamani, anatembea navyo, anasema hapana, hapana, hapana. Ngoja nikuambie, kushikilia vitu vinazuia vipya kuja. Tazama mbele, Yesu ana mambo mapya kwa ajili ya maisha yako. Jamani, haleluya. Kama unataka kujenga nafsi yako, usiweke takataka humu ndani. Zinachacha, zinachashisha vitu vingine. Ndio maana watu wengine sikia na pressure. Pressure ya nini? Acha tu. Kuna watu wamenumiza wewe. Yaani mimi nikiangalia hivi nasikia kichefuchefu. Sawa. Sikia kichefuchefu, lakini anayeumia ni wale uliowashikilia au ni wewe? Anayeumwa pressure ni wale au ni wewe? Achilia. Achia. Mwambie mwenzako achia. Jamani, haleluya. Nakumbuka Ayubu alipopita kwenye mapito. Wangapi wanajua mambo ya Ayubu? Unafahamu habari ya Ayubu eti? Vitu vyake vilifanyaje? Viliisha. Na mlango wa 42 pale mstari wa pili anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ehe. Mungu anapozungumza na Ayubu, na Ayubu anasema hivyo. Mungu akaenda kwa Ayubu tu taratibu. Saa hiyo Mungu anataka kuleta mambo mapya.
Ila hayakuja mpaka Ayubu alivyoachilia wale waliomuumiza, wale waliotembea nao, wale waliomsema vibaya, wale wakina Mtemani waliomsema, kila mahali walimsema, kila mahali walizungumza habari zake, wakasema ukamkufuru Mungu. Akaunganika na mke, na mke akasema kufuru Mungu ukafe. Mke wake. Unasikia? Soma pale kwenye Ayubu 42 mstari wa 2 anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kufanyaje? Kuzuilika. Mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6. Kuna jambo liko pale ambalo ni muhimu sana kuliona wewe. Mstari ule wa 5 na wa 6 anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio. Sikiliza, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Sikiliza, angalia huu mstari, kuna kitendawili hapa. Angalia hivi, nilikuwa nimesikia habari zako. Alafu kwa kusikia kwa masikio. Mara ya kwanza alisikia kwa nini? Sikilize tena, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Hapa kuna masikio mara ngapi? Hapa kuna masikio mara ngapi? Yaani ukinisikia kwa hii hautaelewa chochote. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kuna masikio ambayo Ayubu alimsikia. Hapa kuna masikio mengine yamesikia, alafu yaliposikia, bali sasa jicho langu linakuona. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kumbe aliposikia kwa masikio hayo, Mungu akamwambia, sikia, unahitaji kuwaombea wenzako waliokusema, waliokufanyia vitu vya ajabu. Mstari ule wa 7, nataka nikusomee kitu fulani hapa ili uelewe. Kuna vitu vinazuiwa vitu vyako kuja, alafu unasema kwa nini Mungu ameniacha? Naomba, naomba. Nafsi yako lazima ikubali kujengwa, kuachia vitu vya zamani, viachie vitu vipya vije. Usipoachia hakuna namna ya vitu vipya kuja. Anasema hivi mstari wa 7, basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili, kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi, kwa kuwa nitamridhia yeye asiwatende sawasawa na upumbavu wenu.
Aliyepata mateso ni nani? Aliyepita kwenye majaribu ni nani? Wale waliomsema akumbuke. Maana yake Mungu anafuta historia ya Ayubu, kwa sababu Ayubu hakupitishwa na hawa. Hawa walikuwa ni wajumbe wa shetani waliohusika tu baada ya Ayubu kupita kwenye matatizo, nao wakamfanyia shetani kazi. Akasema ili nilete historia mpya ni lazima Ayubu awaombee kwanza. Alipowaombea kwanza, akageuza uteka wake. Hakugeuza uteka wa wale watu, uteka wake. Kwanza Mungu alikuwa anamfundisha Ayubu, wao sio waliosababisha ukapita hapa. Hawa ni wajumbe wa adui waliokaa upande wa adui. Fahamu hivi, unayemwona sio shetani, ila ni mjumbe wa shetani aliyepewa kusababisha kupita hapo. Mume wako sio Shetani, mtumishi wa nani, ndugu yako wa jirani sio shetani, mchawi unayemwona sio shetani, ila ni mjumbe wa adui aliyekubali kutumiwa na adui. Unapomwondoa yeye ukamwona shetani, Mungu anageuza uteka wako, anauondoa kutoka kwa yule mtu, anakubadilishia sasa, anakuambia mimi. Ndio maana Ayubu anasema nilikuwa ninasikia habari zako kwa masikio sasa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kuna masikio ya ndani na kuna masikio ya nje. Lakini sikiliza, unapogeuka na kuomba kwa ajili ya wale waliokusema, vile vitu ulivyopitia, nafsi yako inageuzwa tena kuona sura ya Mungu mtakatifu. Namwomba Bwana Yesu jioni ya leo, sura ya Yesu iumbike kwako. Mungu abadilishe uteka wako, abadilishe nafsi yako iliyokuwa inaelekea kwamba fulani ndiye sababu, uone shetani ndiye sababu. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie sio fulani sababu ni shetani. Mwambie sio fulani sababu ni shetani. Mwambie unamwombea sasa. Aliye sababu ya mateso yako ni mpinzani anayeitwa shetani na wajumbe wake. Ondoa wanadamu, wale ni wanadamu tu walioshiriki. Na aliyekwenda kwa Mungu kuuliza habari ya Ayubu ni shetani, akamwambia nimemwona huyo mtumishi wako uliyemzingira kwa vitu vingi. Mungu akamwambia nenda kaviguse uone kama atanikataa. Na hawa wakina Elifazi na Mtemani ni washiriki tu. Ondoa watu ulioweka moyoni, waondoe. Waondoe. Mungu ageuze uteka wako. Kuna vitu ambavyo huwezi kupona. Kuna watu wanaumwa kwa sababu hawajageuzwa, hawajawaombea waliopitisha kwenye matatizo, na maroho yanakaa hapo na mapepo yanakaa kwenye nafsi yako yanakutesa. Sikiliza, Ayubu alipita, watoto wote wakafa, vitu vyake vyote viliisha, lakini Mungu alivirudisha. Mungu alivirudisha wakati gani? Alivirudisha baada ya yeye kuachilia na kusamehe na kuwaombea. Mungu akarudisha mara ngapi? Mwangalie mwenzako, Mungu akarudisha mara mbili. Usiangalie hasara uliopata, usiangalie ulikopita, mwangalie Mungu aliyekuweka hai mpaka leo. Kuna mahali anakupeleka, kuna mahali anapeleka Ngira, kuna mahali anapeleka Tanzania. Maisha yako kikomo sio hapo ulipopita. Hasara iliyotokea imekwisha tokea. Usiangalie kwenye hasara, kuna kesho yako Mungu aliyoibeba kama Ayubu. Usiangalie jana ya mtu. Unaweza ukadharau jana ya mtu, ukamdharau jana yake, ukamsema ulivyomsema. Iko kesho yake ambayo Mungu ameiandaa. Iko kesho ya Ayubu, iko kesho yako, iko kesho yako. Hakuna atakaye kudharau. Kwa nini atakudharau? Geuza, rudisha, achilia, wasamehe waliokupitisha. Uone Mungu akibadilisha historia ya maisha yako. Alibadilisha historia ya Ayubu. Ayubu alionekana kama fukara, wakina Elifazi walimuona sio kitu. Kesho yake, kesho yako iko kesho ya Ngira hapa, iko kesho ya maisha yako, iko kesho ya familia yako, iko kesho ya watoto wako, iko kesho ya maisha yako, iko kesho ya huduma yako, iko kesho ya maisha yako, iko kesho ya familia, iko kesho, iko kesho Yesu aliyoiandaa, iko kesho Yesu aliyoiandaa. Pokea kesho ya neema ya pekee aliyoiandaa Mungu popote ulipokaa. Pokea kesho ya pekee. Mungu atageuza uteka wako, atarudisha mara mbili, atarudisha mara mbili. Pokea mara mbili ya uteka wako kugeuzwa. Mungu akijenga nafsi yako, atajenga na vilivyoharibiwa. Ukijengwa na Mungu hautabomolewa. Watakazana kubomoa, watakazana kubomoa familia, watakazana kubomoa kila kitu, lakini Mungu atakujenga. Yuko Mungu anayejenga Ngira hapa. Pokea Ngira mpya inayojengwa na Mungu. Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rapasaka pashaka reposenderebashaka. Ukimrudia Mwenyezi unajengwa.